Salasya atanishika mkono na amesha agree na mimi ya kwamba atanisupport. So sisi ambao tunatoka kwa familia ya chini, familia ambayo haijiwezi, tukipata uongozi tunaangalia both side, matajiri na maskini. But nashukuru Mheshimiwa PK Salasya ametembea na maskini wa Mumias East. Kazi ambayo imefanyika Mumias East kwa miaka 2 ni ile kazi ambayo mbunge alikuwepo imefanyika kwa 15 years. Na PK Salasya ameingia amejenga KMTC. Mimi yule mtu ambaye anashughulika na education siwezi mpinga. Education is very important in community. Hata kama sijui kizungu, namaanisha elimu ni kitu ya maana kwa community, si ndio? Si yule mtu ambaye anasupport watoto wakisoma, yeye ndiye amekuwa na mfumo ya kutoa bursary live. So Mheshimiwa PK Salasya, pick up, endelee hivyo hivyo.
Hiyo mambo ambayo
Umetangaza unataka president, mimi kama Nuru Okanga ukiwa kwa ballot nitaanguka na wewe, na usipokuwa mimi nitakuwa na one term na yule mtu atasimama huko. Mimi ni mtu wa one term, niko upinzani, mnajua hata Mheshimiwa PK Salasya ni mtu wa one term, kwa sababu pia yeye tukisimama president unajua mwenye yuko sasa atangaza anataka, kwa hivyo kwa one term. So Mheshimiwa PK, shikilia hapo na usiachilie vijana wako nyuma yako, na uwe na vision ya hii nchi. Nikiangalia ukiongea, unaongea mambo ya vijana wanapitia. Juzi nimeona ukifanyia interview kidogo ukiwa dakika 2, nimeona ukichangamka sana. So mimi venye nimeshika mkono ukajenga nyumba, najua kwetu simiti haikuwa. Wewe ndio umekuwa mbunge wa kwanza kuleta simiti kwa hiyo boma. Simiti na mabati. Unajua simiti mfuko mmoja ni 900, na hiyo simiti nyumba yangu ilikula mifuko 30, na hiyo yote Mheshimiwa PK ndiye alibuy. 30 bags. 30 bags kwa Kiswahili ni mifuko 30, si ndio? 30 bags. So mheshimiwa, mimi nakuomba shika vijana, na mimi sitoki kwa eneo bunge ya Mheshimiwa PK Salasya. Yeye ako Mumias East, mimi niko Matungu kwa Mheshimiwa Peter Oscar Nabulindo. Lakini Mheshimiwa PK Salasya alitoka Mumias East akavuka mpaka Matungu constituency, akaona huyo kaka ni maskini hoi hai, na pia mimi nilitoka maskini hoi hai, na pia mimi niko naye, wacha nifanye nini? Nimsupport. Na akanisupport, alikuja nyumbani mara tatu. Hiyo mara ya tatu nilikuwa naletea kitanda, na akaniambia hii kazi ambayo nimekupea, unajua mtu akikupatia kitanda amekupea kazi kubwa sana, na ile kitanda ni kubwa, ni 6 by 6. So ukimaliza mechi ya kwanza unakaa pale unapumzika kwanza, mechi ya pili unasogea. So mheshimiwa, umepea kazi, lakini nang'ang'ana, nimeshajaza kazi kwa vijana, nimeshajaza hizo document ambayo umepea. Next year utaona matokeo, utakuja kwako na Bibi Junior, Okanga Junior hapo nyumbani, umenipatia kazi, nimewakilisha vilivyo, nimejaza fomu 34 nimeshajaza. So wewe usijali, ngojea matokeo mwezi wa tatu tutakuwa tunatoa results. Tuko ya Takara, so mwezi wa tatu tutakuja kwako. Ulikuja kwangu tukiwa watu wangapi? Wawili. Mwezi wa tatu tunakuja kwako tukiwa watu wangapi? Watatu. So nimeng'ang'ana, nimelima shamba nikapanda, so mwezi wa tatu navuna. So nawashukuru sana, mshike PK Salasya final. Kama uko hapa haujaoa, tafuta mtoto, na kama hujaolewa, tafuta mtoto, ili maisha ifanye nini? Isonge. Hakuna shortcut. Hata kama inasonga, hata kama mahali ni ngumu, I rest my case. Ukitaoa hata
Makofi bwana Nuru Okanga. Amesema yeye alipewa kazi na mheshimiwa, si ndio? Analima shamba ndani.